Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Jumapili ya tatu ya mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tusikilize somo hili. Bwana kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wote waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako, kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Neno la Bwana. Ndugu zangu, somo hili tulilosikia ni habari njema iliyoletwa na Nabii Isaya akiwaambia Waisraeli wenzake waliokuwa utumwani mwa Waashuru. Wanaahidiwa na Isaya kwamba wataletewa mkombozi, wataletewa ufalme ambao utakuwa amani na furaha tele. Na hali ilikuwaje wakati huo, wakati Isaya anatoa ujumbe huu? Haya makabila mawili ya Zabuloni na Naftali yaliishi kaskazini mwa Palestina, ambayo kwa sasa ndiyo Galilaya. Mnamo mwaka 722 kabla ya Kristo kuzaliwa, yalivamiwa na jeshi la Waashuru. Waliwapiga sana, wakawaua watu wengi, na baadhi yao idadi tu ya kutosha wakapelekwa utumwani. Kumbe walikuwa ni kama wako katika giza la mauti, hawana amani, hawana raha. Sasa Isaya anapotamka maneno haya wakiwa gizani na hali yao hiyo ngumu, anawapa moyo kwamba mwanga wa amani utatokea. Na kweli mwanga huu wa amani unatokea, kwa sababu baada ya miaka takriban 700 hivi Yesu ndipo anakuja kuzaliwa. Na Yesu anapozaliwa anaanza utume wake katika sehemu hii ya Zabuloni na Naftali. Tusikilize sasa somo la Injili ambalo linaongelea vile vile eneo hili la Zabuloni na Naftali ambalo Isaya aliwahaidia watu kwamba mwanga utatokea. Somo hili la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 23. Basi Yesu aliposikia kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita.
Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, maelezo tuliyoyatoa kwamba Isaya anatabiri kwamba nchi ya Zabuloni na Naftali wataona mwanga wa amani, ndiyo tunaloliona sasa. Tunasikia katika injili hii tuliyoisikia sasa hivi kwamba baada ya Yesu kusikia kifo cha Yohane Mbatizaji, aliwaambia wanafunzi wake wahame waende sehemu za Galilaya kule Kapernaumu, hasa mpakani mwa Zabuloni na Naftali. Kumbe unaona ule utabiri wa nabii Isaya unatimia. Na pengine cha kujiuliza ni kwa nini Yesu aliamua kuhama kutoka alikokuwa na kwenda huko kaskazini. Sababu mojawapo ni kwamba pengine haikuwa sehemu ya amani, kwa sababu Herode tayari amekamatwa na kuuawa. Si mazingira mazuri, ni hatarishi kwa sasa. Lakini sababu ya pili ni huu utabiri wa nabii Isaya uweze kutimia, ambapo alisema katika Agano la Kale kama tulivyosikia somo la kwanza kwamba Naftali na Zabuloni, nchi hizo zitaona mwanga. Na Yesu anaanza kazi yake kabisa ya utume na anawachagua wale mitume wa kwanza kabisa, Petro na nduguye Andrea na Yakobo pamoja na ndugu yake Yohane. Wao wote hao wanne walikuwa ni wavuvi, wanaziacha nyavu zao kwa haraka, alafu wanaamua kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajifunza nini? Kwangu mimi kitu cha kwanza ni ule utayari wa mitume. Mitume kuacha yote. Sijui kama wewe na mimi sasa hivi Yesu angelituambia njoo nifuate, tuache pengine kazi zetu tunazozifanya sasa hivi, pengine tuache familia zetu, ni kwa kiasi gani tungelikuwa tayari? Lakini Yesu kabisa anawaambia wanaacha kazi zao zote. Mfano Yakobo na Yohane walimwacha baba yao na wafanyakazi chomboni, wakaamua kumfuata Yesu Kristo. Hawakujua wanaenda wapi, mazingira yakoje, hali ikoje, lakini imani yao waliweka kwa Yesu wakamfuata. Ule utayari ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, na pengine kinasema kitu fulani kwetu sasa hivi tunaomfuata Bwana wetu Yesu Kristo, kitu kinachohusu imani, kinachohusu imani yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tutikitekeleze kwa umakini na bila kuangalia makando kando mengi, labda usalama utakuwaje. Na hasa tunapofanya tafakari hii, tunafahamu kwamba tunahitaji wachungaji, tunahitaji watawa, tunahitaji mapadre. Tuwaombee wawe na utayari huo, wasiangalie makando kando, nitapata nini nikimfuata Yesu kama padre, kama sister, kama mtawa, kama mchungaji, hali itakuwaje? Nitakula vizuri, nitalala vizuri? Hayo ni mambo ambayo inabidi tuyatafakari na kumwomba huyu Yesu atusaidie katika hilo. Na nilikuwa najaribu kuona sasa hivi mtu pengine akiombwa aende kutangaza neno la Mungu, uwezekano mkubwa wengi wataitikia, na ni kwa sababu pengine za kiuchumi. Tunaona kwamba wapo wachungaji wengi katika dunia hii na hata katika nchi ambao ni matajiri wakubwa sana. Neno la Mungu limewafanya wawe matajiri. Kwa hiyo mtu ataitikia kwa sababu hatapata madhira kama ya mitume wa kwanza. Mitume wa kwanza walipata shida, wao walikuwa ni kama wanatengeneza njia, lakini sasa hivi njia imeshatengenezwa. Kwa hiyo unaona watu wanaweza kuwa haraka kwenda kumtangaza Kristo kwa sababu za kiuchumi pengine. Na hali hiyo pengine tuitafakari, tuvutwe na mwito ule wa kumtangaza Kristo, lakini haya makando kando mengine yasitufanye tuwe wachungaji. Lakini la pili ambalo linatugusa kila mmoja wetu ni kwamba kila mbatizwa kwa kubatizwa kwake ni mtume wa Yesu. Yesu amekuita, umebatizwa na unatumwa.
Na si kwamba lazima wote labda tuifanye kazi moja ya kuwa padre au mchungaji au mtawa. Tuna mgawanyo katika utume wetu. Mwingine anaweza akawa padre, wewe unaweza ukatoa zaka au sadaka yako ambayo itasaidia utume. Mwingine anaweza akasafisha kanisa mfano. Mwingine anaweza kuwa kiongozi wa jumuiya au kiongozi wa kigango. Mwingine anaweza akawa katekista, mwingine akawafundisha watoto. Basi mgawanyo wa aina mbalimbali, sote tukiungana kwa pamoja tunakuwa mitume kama walioitwa na Kristo, na tunatangaza Injili kila mmoja kwa namna yake. Lakini hata vile vile sehemu zile ambazo tunafanya kazi, tufanye kazi kwa uadilifu mkubwa, tufanye kazi kwa moyo, na hivyo kumdhihirisha Kristo kwamba kweli sisi ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumalizie tafakari yetu na somo la pili ambalo linatoka katika kitabu cha kwanza cha Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 13 na mstari wa 17. Ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, kwamba kila mtu wa kwenu husema mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali niihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Neno la Bwana. Ndugu zangu, hii barua ya Mtume Paulo kwa Korinto inaongelea hali iliyokuwepo katika kanisa la Korinto. Paulo anaongelea ugomvi na mgawanyiko katika kanisa la Korinto. Kanisa la Korinto lilihubiriwa na watu tofauti tofauti. Alikuwepo Paulo alihubiri, lakini vile vile alikuwepo Apolo ambaye alikuwa ni Myahudi kutoka Alexandria, na utasikia kwa mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24, huyu Myahudi Paulo anaongelewa, inasoma hivi: Myahudi jina lake Apolo, mzaliwa Alexandria, alifika Efeso, alikuwa msemaji hodari na mtaalamu wa maandiko matakatifu. Na mstari wa 25 ile sura ya 18 ya kitabu cha Matendo ya Mitume unaendelea kusema, alikuwa amefundisha njia ya Bwana na alikuwa akisema kwa roho ya moto moto, na kuhusu habari za Yesu alifundisha barabara, ijapokuwa alijua ubatizo wa Yohane tu. Pia Kefa alihubiri. Kefa huyu bila shaka atakuwa ni Petro. Kumbe sasa waamini wa Korinto walianza kutengeneza makundi wakijishikamanisha na wale waliowahubiria neno la Mungu. Wale waliohubiriwa na Paulo wakaenda wakasema sisi ni wa Paulo, wengine sisi ni wa Apolo, wengine wakasema sisi ni wa Kefa. Kumbe Paulo anawasihi wawe na umoja, kwani Kristo mwenyewe ambaye wanamhubiri au wamehubiriwa hakuwa amegawanyika, na wote wamebatizwa kwa jina la Kristo. Kumbe Paulo anasisitizia umoja. Tunajifunza nini kutokana na maneno haya ya Paulo? Kitu cha kwanza ni wazi hata sasa katika baadhi ya parokia zetu, vigango na jumuiya zetu, kuna sehemu ambazo unakuta kuna mgawanyiko. Mfano, unaweza ukaenda parokia fulani ukakuta labda waamini wamemzoea padre fulani, wamekaa naye kwa kipindi kirefu, amekuwa mchungaji wao, amekuwa karibu na wao, na wengine padre huyo ni rafiki. Inapotokea askofu labda akamhamisha huyo padre au mkubwa wake wa shirika akamhamisha, unakuta waamini hawa ambao wamejishikamanisha na huyo padre wanapata shida kumpokea padre mwingine anayekuja. Kwao wanaona kwamba huyu ndiye anapaswa abaki hapa, huyu ndiye ambaye tumemzoea. Ni wito kwangu kwenu ninyi waamini, Kuwa tayari kupokea watu wachungaji wanaokuja kwenu. Na pengine inaweza ikawa shida wakati mwingine ukakuta kunasababisha mgawanyiko, wale waliompenda padre yule aliyehama hawataki kushirikiana na padre yule aliyekuja, inaleta shida katika kanisa. Zipo sehemu na imeisha wahi kutokea hapa na pale. Lakini kwenye vigango na jumuiya zetu migawanyiko na ugomvi vipo na utokea, japo si mara nyingi. Watu wanatofautiana wao kwa wao, mfano makazini, au mtu fulani na mwenzake wana ugomvi fulani kwa shughuli zao huko duniani, lakini ugomvi huo unaletwa katika kanisa, na ikitokea mmoja wao labda amekuwa ni kiongozi labda wa jumuiya au kiongozi wa kigango, yule ambaye ni tuseme hampendi au amegombana huko kwenye shughuli zao, atafanya chini juu asimpe ushirikiano, na pengine anaweza akawashawishi hata baadhi ya waamini wasimpe ushirikiano. Unakuta jumuiya imegawanyika, kigango kimegawanyika. Kwa hiyo tuwe na umoja. Ile usemi wa Kiswahili unaosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, unatufundisha kitu kizuri sana. Na tunasoma pia katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vyema na vizuri ndugu kaa pamoja kwa umoja. Lakini Yesu aliwaombea mitume wake na sisi wenyewe ambao tutafuata baadaye kwenye Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 20 mpaka 21 akisema hivi: si hao tu ninaowaombea, lakini nawaombea pia wale watakao nisadiki kwa neno lao, ili wote wawe kitu kimoja. Kumbe tuwe na umoja. Lakini vile vile ndugu zangu, kuwa muumini, ule uumini wetu ni kuweka imani kwa Kristo. Watumishi wote wanamhubiri Kristo. Imani ijengwe kwa Kristo na sio kwa mtu. Kumbe hiyo ndiyo imani inayojengwa kwa Kristo. Lakini pengine tunakuwa na ushabiki ambapo unajengwa kwa mtu. Na ndiyo maana utakuta hata kwa sasa tuna utitiri pengine wa makanisa. Mtu fulani anaanzisha kanisa, unakuta watu wanasema sisi ni wa kanisa hili, sisi ni wa kanisa hili. Pengine unakuta mtu anaanzisha kanisa, watu wanakuwa naye. Kumbe tuwe na imani kwa Kristo na sio kwa mtu. Lakini vile vile ndugu zangu, tuwe na utayari kama ule wa mitume, tuwe na umoja, na hivyo Kristo azidi kujulikana. Wapendwa taifa la Mungu, naendelea kuwakumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mwisho kabisa, kama utaguswa kuchangia huduma hii, unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba zinazoonekana katika skrini yako. Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.